Wagwan! Welcome again, episode 3 with the fucking Game Changers. Fazul hapa, tuko ndani ya nyumba with the boys. Yeah, feeling good.
Yo, wagwan, wagwan, wagwan. This is your boy DJ Dusmali. Each and every time, your entertainer. Full time. Kama kawa, au sio? Vipi Kongo?
Hapa ni nani? Hapa ni nani? Hapa ni nani? Though Julius hapa. Leo sina story mob sana.
On that note, manze, tumekuwa pale kwa headlines. Lady like Kangogo to the family. We are not trying to talk about anything about her.
Yeah, we are sorry. First of all, we are sorry.
We are
Yeah.
And condolences pia kwao.
sorry kwa kila mtu mwenye, condolences pia kwa familia yao na everybody mwenye alikuwa involved with that, whatever that transpired.
Imeisha.
Hata Afrosina.
Unajua Fazul ameshawahi date makarao.
Like
Unaona vile Matiang'i alisema ati polisi wasioane, sisi raia tuwe polisi, si kwa ubaya.
Yeah.
But unajua iko na advantage zake pia.
On my ngoja
Ngoja, ngoja, sema, sema. Sema.
ngoja kwanza.
Sema.
On my personal level, mimi sitaki kutembeanga hivi town. Nafanya hivi kichwa. Unatumiwa SMS unaulizwa nimeona uko branch na ushiki simu zangu, nimeona sijui uko hapana.
Ati ngoja,
Ngoja, wewe yeke hivi.
Bro.
ngoja.
Wewe yeke hivi, acha nikwambie.
Ngoja, ati nimeona Facebook unaitwa Fazul Maina. Mbona Instagram ni Fazul Mwangi?
Fazul Mwangi bro.
Mwangi.
Boss, unaenda huko kufanya nini?
But acha nikwambie, iko na advantage moja pia.
Unaona nini?
Nyinyi mjui. Najua sasa ilipanga deni.
Oh!
Unajua bibi yangu ni polisi.
Boss.
Ena advantage ya kwanza, ya pili. Unachokoza nani wewe?
Unajua bibi yangu wewe?
Unajua bibi yangu wewe?
Ah, wewe unamjua?
Unajua bibi yangu wewe?
Ama bibi yako anakukomboeshea nguo.
Nimpigie.
Ama traffic rules.
Unatoka huko hivyo na lori.
Unasimamishwa hivi alafu unatoa tu simu. Unasimamishwa hivi hata hajakuuliza shida. Unatoa tu simu.
Sio.
Unajua but ona
Unajua huyu?
Ongea na yeye.
whatever Matiang'i alisema, I think alikuwa akitaka kusaidia because I think polisi pia gava needs to come with a way ya kusaidia makarao.
Ongea na yeye.
Makarao I think kwanza ni wachache kwa the number ya watu wenye wanachunga watu. True on that. Na pia wameshindanga wakilalamikia pay, wameshinda wakilalamikia vile wanalelewa, vile wanachungwa, whatever.
But
Unakuta nyumba moja wanakaa watu 10. Remember our friend, kuna rafiki yetu tulikuwa tukiendanga maeneo ya kupumzika.
Burudani.
Tunalamba kitu maeneo ya burudani, tunalamba kitu.
Maeneo ya burudani. Burudani. Tutalamba.
So there's this lady walikuwa kiconversingi na yeye. So
Ilianzia alitulinda dunda. Sasa si akona minji kwa dance floor.
si ndio? Dem ameiva.
Ameiva toto si toto.
Toto si toto.
Ameenda amekumba amekumba amedance ile.
Toto ni bata, akikushika hivi anayeyuka.
Oh, leo ni
Usitaje jina.
utasema sio kitu.
So jamaa si wakanukiana na demu. Every weekend, unajua vile Sunday saa 2 mna turn up. It was back then tukilive that life manamba wakabadilishana.
Mama namba namba wakabadilishana hivyo
So wakikutana dunda juu wamependana, niga anachukua mrembo anaenda naye wapi?
makejani.
Makejani kwa niga, si kwa mrembo.
Kwa niga sasa.
So imekuwa mazoea, si wakakuwa acquaintance, wakakuwa watu wanaelewana kwa maeneo mengine.
Lakini maeneo ya kikazi hawajaiulizana.
Maeneo ya kikazi wako yule sana.
Wakulizana.
Oh.
Sasa siku moja siusikie.
Balanda.
Ninja si wameenda maeneo ya burudani. Wakaburudika wakaburudika, jamaa sikachiu.
Siku akalewa, akachiu.
Msupa akambeba.
Akachiu.
Mrembo akambeba.
Msuza akambe.
Sausage yako moja na mkate mbili.
Unajua wanaishi wapi?
Pa AP line.
Police line. Police line nyuma.
We.
Dem ni sanse.
Demu ni polisi.
Unajua kwanza hapo ni den.
Sasa usikie kwanza.
Oh.
Ninja si akachiu. Ameamka asubuhi akapata kanoto wapi kwa fridge.
Kabarua kwa fridge.
Ni aje mimi nimeishia wapi?
Unajua zile sick note nimeishia wax.
Key utaniachia police station kwa OB.
Ninja akakuja akatuambia. Akakuja kwa ofisi.
Ule dem ni sanse. Sikuwajuaga.
Na ni kitu kuruka.
Ni kitu sawa.
Unajua sasa shida yetu sisi tumeassume makarao wasifai watu wafai wakuwa warembo.
Mtoto ameoga muosho mmoja. Mtoto ameoga muosho ni mmoja.
Ninja akasema mimi na sanse mimi sisipelekana nao mahali. Ninja akaanza kuingia chini ya kumbe dem akashika bola.
Kumbe alafu kwa hiyo harakati zao demu alipata ball.
What?
We!
Unasema ni Ninja si ameingia nyasi nyasi nyasi. Wametrack simu. Ha ha.
Zulaked.
Umekuja ofisi.
Wameshika ninja hapo zilake.
Wamekuja Zulaked. Si tumekaa, unaona vile tutakaa kwa ile nje ya ofisi hapo kwa hiyo
Hapo.
Unaotota kajua jua kiasi nini nini.
bench yetu ya kuota jua.
Mahali ya duo hiyo.
Bench ya simiti. Si tumechilia tuko maboys mazee pale, man like duo mimi au maboys wetu tunacheza kaa sisi tumechile. Kuangalia hivi kwa gate, polisi wamekuja, inatoka nini Mariamu? Ile gari ya polisi lori.
Kale kalori.
Kalori.
Wameingia bana polisi kama 100. Tukashangaa kwani Zulake ni nini? Kila mtu anaingia tu kwa ofisi yake.
Watu wanaingia nyasi.
So watu wakajua juu ndo mavijana na wamekaa hapo, hii noma ni ya si tukasema tunaulizana nini nini nini, wanakujia sisi.
Nini? Eh.
Si ule kizinja pia kwa hapo mwenye anajaribu kutoroka mti yake. Si tumekaa hivi tumekaa, wakakuja wakatuliza. We kwanza nakujua wewe wa macho nne na we mwingine wa macho nne. Rafiki yenu wako wapi? Kamuuliza rafiki mgani?
Yetu mgani? Lakini jina tusemi.
Jina tusemi.
Sasa kichwa.
Jamaa yetu kutoa hivi kichwa, akaambiwa ndio ule.
Kuja.
Mama, tumbo imeanza kutokea.
Kuja. Wakamemo ni mbili. Unaoa uoi?
Hapo unasemanga wewe ndio chali alafu unasema I do.
Unaona?
Unaoa I do.
Hapana, unajua nini?
Ah.
Jamaa yetu alisema, unajua mimi hata sijajipanga, siko stable, mimi naishi place different, yeye anaishi, so tutajipanga within.
Hey. Sio stable nini?
Unajua nini? Ile lori yenye walikuja naye, walimwambia usijali kujipanga, si tutakupanga. Chukua marafiki zako, muende nao penye unaishi, mbebe vitu mweke kwa lori. Mimi
Yeah.
aliolewa by force. Mimi nilimwambia mimi niende nimsaidie kwama, labda mnibebe hapa na risasi.
And up to date.
Up to date.
Wacha.
But the marriage ni poa. I think hata uko na mtoto wa pili.
Anyway, ilikuwa
So, yo ladies,
Unajua
acha tuseme ni destiny. Acha tuseme ni destiny.
tuseme hiyo marriage ilianza na fear. Tetema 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 ikaenda mpaka ikiisha.
imekuwa blossom.
Mlosa imeisha.
Imeshwa. By the way, unaona nini? Men out there, usikae toroka responsibility yako.
Yeah, man.
Usikae enda usikae hepa. But I think kwa hii situation ya vile Matiang'i anasema tuoe maafisa, nigga wetu I think aliingiza tu njeve. But shout out to my G.
Automatically sisi unajua sisi kama vile Fazul amesema, automatically sisi tumesha believe police ni wase different.
Yeah.
Ni wasedi.
Yeah.
Na vile huwa wanatutreat. Si kwa ubaya by the way.
By the ani
Sometimes huwa tuna fear because of how you've received us.
True.
but then ningeza add on that, ni polisi tu ni polisi akivaa uniform.
Unanipata? Yeah, man.
Akifika kwa hao ni wife.
Ni wife. It's true.
Unajua ni sanse tu alikuwa jara.
Yeah. Yeah. Lakini si kwa ubaya, mimi hapana.
Noma.
Assume
Lakini unajua yeye anajua kwa nini anasema hapa. Yeye anajua ni nini atafanya ndio apatikane na nini.
angoja assume ni mtu niseme mtu ni konikodi.
Yeah.
Alafu amemari. Kwani wife anamuitanga? Unajua? Konikodi ndio ameingia. Unataka manche zi anajua ni hazi.
But akikukasirisha unamwambia unajua kwanza ni malamba.
Ni vile tu job huko nje ati
Food ikiiva anachungulia hivi jikoni.
anafanya mwenyewe.
Food ikiiva anachungulia jikoni alafu anapiga hivi.
Kuja.
Tayari.
Yo, wagwan mazee. So mazee,
Ni kama tu kumari judge, unajua since judge anajua all the laws.
by the way, it's on that.
Hey.
On that note.
Mimi sijaona kwa jaji ameolewa.
By the way, hata mimi sijaona jaji
On that note.
Anza unakaa tu unafanya makosa, unajua section 2 of 19 of blah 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 it says jaribu ni
ameolewa.
Article takataka.
hepe. Hey. Utaishiki na makodi kwa nyumba ti?
Talking of that, speaking of that, we wanted to highlight you guys on what we've been doing.
Eh.
We've been on the ground. Tulikuwa tumeongea na wase from both sides.
True. Yeah.
Tuliongea na corporates, madem corporates, nini nini, magai ma corporates. Then we went to the industries. We were on the industrial side of the area. Tukaongea na wase wa mjengo, tukaongea na wase wa garage, tuliongea na wase different, yani grounds zote.
Yeah.
And we wanted to see and know how they think about everything, and what they think about what like really happens to people. Ndio ina end up kwa mental issue or something, sindio?
True.
So what we received from people is the problem is wase wa industry wanafikiria, yani they need a lot of respect from their own spouse since job zao huwa ngumu. Automatically mi mwenyewe basically I know I can really strain, but si hata kutaka ability yangu ya kuweza kufanya job yenye hao wasiofanya I cannot. So martial respect hapo hivyo.
True.
Lakini hao wanasema due to tutasema income or something ama life yenye mademu wasahii wana expect is the reason as to why they don't receive respect. Sometimes mtu umechoka and then unafika home, maybe umeona leo acha nijitreat. The only thing mse anaweza afford ni matumbo.
True. Wagwan.
Yeah.
Matumbo ni cheap. Ukinunua matumbo ya so mbili, boss, siku hiyo ni sherehe.
Matumbo ni cheap.
Cool kids wanaziita zero diet.
Sa zero diet. So yeye amepeleka matumbo, huyu msupa
Alafu ifungwa na gazeti. Ukifika unasoma unakula matumbo na news.
No, this is
anamwambia Umsupa
Matumbo.
No disrespect.
amepeleka matumbo. Sikia, sikia.
We, matumbo na news.
Amepeleka matumbo.
Sasa unajua matumbo ikifungwa na gazeti na nyonyanga.
It's true. Kwa sababu inakuanga na maji.
So huwezi toa, iko na maji. Sasa inafika mahali wife analenga. Unajua utakula matumbo na news.
Anapika na gazeti imeshika chini.
Ama obituaries.
Wanasema akipeleka matumbo home.
Eh?
Au majamaa wanakata ku, as in wife anasema umeniletea mafi. Umeniget?
Na obituary.
Tunataka tukule mafi.
Na obituary.
Umenipata? Kwa sababu ya hiyo harufu kama matumbo. Na kwa huu msee wa garage hiyo kitu mazee ina make sense.
No disrespect.
Umenipata?
Yeah.
Huyu jamaa anaona
Tana.
tuwezi afford nyama, najisikia kujitreat, saa amebaika matumbo.
Ni matumbo na obituary.
Akifika hapo hivyo mazee matumbo nini nini, huyo wife
Eh, ba. Ka obituary.
No, matumbo na news.
inaleta noma. You get? Check it, listen.
But ona nini? No disrespect. By the way, talking about mental illness ni kitu serious sana.
Yeah.
Ana kumekuwa, you saw what El President Nyakundi alipost kwa nini yake. Kamene manze alipost upuzi Kamene Goro. No disrespect na mheshimu sana, but that was dumb.
Alisema?
Alisema mnaongelea mental illness na muna akili.
Hiyo ni fago.
Believe you me, siko ubaya, mimi hata sina issue na mafeminist. Ingekuwa ni mwanaume ameongea hivyo,
Yeah.
media personality ama mtu yote celeb nini, mwanaume aongee hivyo, all the ladies will have come for his head.
But
But kwa sababu ni yeye, but okay, ali apologize nini, sawa, we take it.
unajua
But on a certain point, unaona depression is not always cold rooms ama empty rooms ama crying all night kwa usiku.
but
Depression pia ni hii kuamka asubuhi kwenda job, unaenda kazi, as in situation zako zimekuwa hapa kule, unarudi kwa nyumba peke yako, overthinking, unajaribu kulala ulali.
yeah.
So it's something that, as in kwanza the way tulisema a friend of mine ame lose a relative. Once you go, I cannot say what is going through. Losing a parent is something else. I've experienced the loss of a close one, I think kila mtu hapa, family, whatever, but it hits you back every time tunakuwa na zile relapse. Unaona, unaamka siku moja una feel manze it's not, unajua. So depression si kulia tu ni nini, inakujanga vitofauti. Na to save you, vile huyu ameongelea stories za job, for everyone mwenye ako kwa ofisi, ona wenda tu kazi yako, chapa kazi yako, ku avoid a lot of heartaches, eh? Hakuna mwenye mko naye hapo kwa kazi si rafiki yako, ni biashara. Siku moja ati ukufe hivi, kesho ata advertise hiyo kazi na mtu mwingine ataandikwa. Usijipe stress za kazi, whatever or anything.
By the way pia
Understand vizuri, understand vizuri. It is not about ni wewe ulinicut short juu unacheka kama mjinga.
Yeah. So
Kitu yenye iko hapo kwa unaona hao wasee wa industry hao wanafeel ni kama ni wife zao ndo hawa understand. Lakini nao tukifika sasa kwa corporates, sisi machali wanasema hao mademu hawasikii. Umesikia nyote mmesema ati nani amewahi ona magistrate ameolewa?
Yeah.
Au mademu sasa pia hawataki kuolewa. So nyinyi mkikaa hivi mtafikiria ati maskini ndo wako depressed. Matajiri ndo wako depressed sana.
Yes, ndio mimi nimesema despite
Umenipata?
Ni kama
your job, whatever, nini nini.
Huyo msupa umeongelea, mimi nimekuwa nikimfollow sana. Na yeye anakuanga for free, anakushow mimi siolewi.
Yeah.
Unajua at the end of it, saizi yako sijui 29, wacha afike 40. Mungu atupe uhai.
but you get this, eh? Na pia acha history ya makarao kiasi. Huko early 90s, hiyo time ya era ya Moi, eh? Ulikuwa unaona polisi akikuja hivi unavuka lami.
Yeah,
Yeah.
You get?
it's true. Yeah.
So hiyo mentality ya polisi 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 ikagrow kwa se ordinary.
Yeah.
Okay? So ukiambia sasa mzee ati vile Matenge alidai to date makarao. Mimi kama mimi ile mbio nimetimuliwa na masanze.
Na hiyo phobia.
Au nisikie ati mimi ni mari karao.
Ai,
Unaona?
But it's true. It's true.
So unakuta hiyo fear ndio inatu drive.
Wagwan manze.
Si ati au madem makarao ni wabaya.
Yeah. Ni wabaya, ni watu wapoa.
Si wabaya.
Kuna wenye ni marafiki zetu.
Si wabaya, but hiyo mentality tu.
Watu wamekula mwosho mmoja, watu warembo. Yeah.
Hiyo story ya depression. Unakuta kama ule sanse wa hii story ya Langa.
Yes.
By the way, fucking shit.
Speaking of that.
Alimshika na mask.
Unajua
Just mistake ya mask, eh.
Imagine.
mimi niko huko. Mimi niko hiyo side ya huko.
Huyu ni resident yake.
Huyo karau, let me just speak of this. Huyo karau, unajua si once by the way, ametry kushika maboy wa mine.
Fucking shit.
Si once.
What the
Unaona tukiwa Kitenge, nilikuwa nakoliwa simu ati ameshika mic. Unakumbuka? Ndio nilikuwa na try ku make phone call. Huyo karau alishika boy mdogo wa 20 years. Amemshika na mistake ya mask.
mask.
Na si once ameshika wasee na mask. Na ana insistingi tu akikushika hivi, pingu. Akiinsist, akikupata tu hivi, pingu, usikubalia. Wasee wengi wanakataa. Kumbe this guy is gay.
Police wa Eldoret.
So ameshika boy wa 20 years amemweka pingu, alafu unajua hana Land Rover. So mnatembea na unajua ni Langas. Wewe unajua tu ni hapo tuna cross tunaenda station. Amepeleka boys kejani. Hiyo imekuwa BDSM yake. Unajua ametumia pingu kama BDSM. Amesodomize huo boy, amejibamba, alafu
Amemchapa simu tu.
chenye ilisinya.
Sorry for laughing.
Hakuvunja tu sim card. Alimlipa 200. Unajua nilikuwa nikibonga na demu mwingine ananiambia what is so hurtful?
I get credit kwa simu tu.
What is so hurtful?
Acheni kucheka.
Alikuwa anasema ati what is so hurtful is that, I'm sorry by the way, I don't mean anything, we are just talking of this, is that magei ulipo pesa mob. Kuna magei upata hata kama 300K per session. Alafu huyu mzee anampea $2.
Hey.
Unajua kwanza huyu msupa, yeye alikuwa anaiput in this side.
Kwanza ukisema $2 na sound
Ati anampea $2. Sasa ndio ina sound
Unaona
wacha tuseme hiyo
uchungu.
nini?
currency basi ni Ugandan. It's sound domo. Uganda za currency ngapi?
Hiyo ni
60,000.
Ona.
6,000.
6,000.
By the way, ona, do not just trust anybody.
6,000.
I have a very good friend of mine, eh? This one time tulikuwa Coast, mi na maboys, akina Masjari, kina Ustad pale nini nini. So a friend of mine, sitamtaja jina yake, but nilimuuliza kama naweza ongelea issue. Just do not trust anyone. Huyu kijana alipata warembo. Warembo mali safi, vile tumesema mosho mmoja, kitu imesimama. Mademu wawili wakakuwa friends nini nini. So siku moja akaalikwa sherehe. Unaona vile tunapiga hapa polite. Kualikwa sherehe, si drink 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 nini, one thing led to another. Mademu wakaanza kuundress nini nini, wanakisiana. Ninja kwa akili kajua, we hapa mtu yangu
Ni kubaya.
Hapa. Hey.
Oi oi oi.
Oi.
ni masukari nguru.
John kubaya.
Anaenda tu kushona. Warembo bwana, nini wame make out nini nini. So wakauliza jamaa utatujoin? Akasema yeye atajoin.
Wanteke.
Onteke akandress. Kuundress nini nini vile unaongelea hiyo BDSM mapingu nini. Wakaleta unajua zile manyaunyo nini just to make the nini fun,
Ikae
Matiabaka.
Ndio iweze.
Wacha.
Kuna watu wanapenda vitu tofauti kwa ku enhance their sex.
Yeah, it's true, it's true.
Yeah. So wakaleta nini? So jamaji akaona warembo ni wawili, si akafungwa pingu. Kumbe wale madem walikuwa wamelipwa na ninja. Jamaa fulani shoga.
Alikuwa mwananga mboga imeweza.
Wakakuja, alikuwa ameona, kumbe ameona best yangu.
Boss.
Kumbe ameona best yangu ni mate tu, ala ni rota tu.
Mimi ni mada tu.
Anamwaga tu mate.
Mniue.
So amefunga jamaa pingu. Hey. Ninja akatokea kwa room hiyo ingine. Walipaka jamaa tu kwa.
DM.
Walifungua bwana simu tu.
Sasa jamaa alikuwa anafikiria anataka kukula.
Walicheza kwa DM.
Alikuwa anaenda kumbe yeye ndio nyama.
Kumbe akakulwa.
Hunter became the hunted.
Mazee bwana.
Lakini what is
Yani unaona nini? Unajua sasa umemwaga umefungwa pingu. Unajaribu kuamka hivi unateleza na unafungua simu tu vizuri.
Alafu umejua umecheza na BDSM ukifikiria kanatamba.
Kanatamba. Sasa umepigwa pingu mtu yangu.
Kumbe unatambarizwa.
Unataka ali unaona nini?
Pole mazee.
Baadaye alipelekwa usi.
Mpaka anatetemeka.
Usi ati wasi.
Mimi nimewashow.
Wewe umeona ati?
Heri mniue.
Alafu jamaa bwana baada ya hapo yani alilia mpaka machozi kaisha. Mwezi wangu tulienda kumuona usi bwana. As in unaona hiyo trauma yenye anaishi nao mpaka leo.
Na sasa alienda kwa Masansema what happened?
Alienda alishtaki mpaka leo unadhani hata washai kuna kitu yote like unajua sasa shida ni hiyo.
Sasa unajua shida ya hiyo kitu inakuanga we unaenda, alafu unajua kitu ya kwanza yenye wanakuambianga hapo kwa station.
Polisi wanakuuliza
Uko kwa nyumba ulipelekwa in what state?
in what ulikuwa sawa.
Walikukidnap nini? Ati hapana, tulienda tu wasupa walikuwa tu wameniambia twende tu.
Do not trust anyone.
Wewe.
After the second thing Masanse anakuchekelea tena.
Mimi ona si kwa ona tukisema ukweli mimi sina issue.
Si unajua wanaanzanga kucheka.
Wewe umeamua kuwa wa chama ingine, hiyo ni mambo yako. Wewe ngoja, ona.
Hapana.
Wewe umeamua sikia, hatuna noma na nyinyi but unaona nini?
Hatuna noma na nyinyi. Lakini we don't tolerate. Tukaribie kwanza.
Usikuje kuforce mtu. Unaona yeye amekukubalia nini nini? Pambaneni na mambo yenu. Warembo, ukiona dem mwingine pia umemnoki, enda umuongeleshe tu mwambie.
Kama huyu sasa angeenda tafuta watoto wa chama yake.
Huyo polisi angeenda tu atafute watu wa chama yake, apambane.
Ukiona hivyo watu wa chama wake walikuwa wamemkataa.
Na ukiona hivyo, ama ukiona hivyo, si kitu ya kwanza amefanya hivyo.
Yeah, by the way.
Yeah, it's true.
Na I hope, unaona nini?
Hiyo ni kuharibu hiyo power.
I hope huyo polisi atachukuliwa hatua,
Hatua.
Uboy apate justice by the way.
huyo boy apate justice.
Yeah.
Mazee kindly, kindly, kindly wasimwachilie hizi stories ati sijui huyu jamaa familia yao guka yake alikuanga sijui jeshi.
Or else things hazitakuwa rahisi Eldoret. Ai, zizi.
Oh.
Hapana.
Fuck that shit man.
Hapana.
Story ende ipitie pitie.
Hivyo vile Fazul amesema, we respect everyone's decision and everything.
True.
Do your thing, but fanya na chama yako, fanya na familia yako, because Huwezi shika msee alafu ati unaenda kumsodomize, you're forcing. Huyu jamaa haja decide, unajua usiforce, wachie kila msee decision yake.
Usiforce.
We respect yours, respect mine.
Wache mwenyewe akubali.
Wache mwenyewe.
By the way, unajua, okay, kuna we've had wase wenye wamekuwa na madem mwenye anaweza dai.
Hapana rarua tu mtu. Ati?
We ni chali, we ni dem.
We ni chali, alafu dem yako lakini yeye anataka.
Kwa ile harakati
So anyway, hiyo ni yenyu.
Unakumbuka last nini?
wagwan.
Chicken, chicken.
Story ya kuku.
Oh, the last episode, yeah.
Mimi ndo nasema hii kitu.
Usinipake pake vibaya lakini
Lakini nakupaka vibaya. Chukua vizuri. Hii story ya kuku
ilikuwa hivi.
tulikuwa dunda. Party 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 party, burudani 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 burudani. Ai, tuvukeni mtaa. Tuvukeni mtaa. Tuko watu wangapi? Wawili. Leo tunaenda wapi? Twende Kunji. Tumeenda mtaa.
In my defense.
Wacha tu waseme wewe.
Ngoja kwanza, si mimi nasema hii kitu. Kuna friend of mine anauzanga makuku.
Yeah.
So tukaona
Rafiki yetu Muislamu plug sana. Si hatukulangi tu mahali popote.
sasa so tukambishia mlango saa 7 usiku. Ding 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 ding. Hatutaja jina, mzae mzae mzae.
Saa 7 ya usiku.
Saa 7 usiku. Jamaa akafungua, ni aje si tuuzie kuku bwana. Tunasikia njaa na tuwezi lala njaa. Tuuzie kuku. So jamaa akatuambia na nani atatolea manyoya? Tukamwambia hapana, tutajichemshia
We chinja tu.
wewe chinja tu, tutoe tu shingo. Ingine the rest tutajimalizia. Tukachinjiwa kuku. Homo mines akabeba. So mimi niko mbele natembea. Kumbe mainiga hapa ndaka kitonga manyoya.
Ikiwa hivyo.
Eh, bwana.
Ilikuwa imechinjwa.
Ilikuwa imechinjwa.
But ilikuwa warm.
Lakini sasa inafaa maji, sinafaa maji.
Sasa okay, na iko kwa maji.
Unajua tulikuwa drinks. That's why wanasema do not drink without eating. Katikati ya drinks kula kitu tuko tumekula.
Uko ubao, hauoni mkifika.
So tuko sioni kabla maji chemushwe.
Penye
Maji ianze kufanya bobobo tutoe manyoya.
ngoja kwanza. Sijamaliza hii story. Penye huyo jamaa anaishi na sisi ni karibu 400 meters. Na kuna plots. So jamaa anakitoaga tu akitupa manyoya. Manyoya. Tumefika kijani tumefungua nimechemsha maji na mzee silete kuku. Kuku ni red hata ina ngozi.
Ametoa.
Kuku ilifanywa torture as much as ilikuwa imekufa.
Oh, iliumizwa.
Bwana.
Ilikuwa imechinjwa. Haikuumizwa.
Kuku ilikuwa na ngozi.
Hiyo kuku ilikuwa imechinjwa.
Lakini bado
Kwanza kuku ilikuwa na ngozi.
But you know nini? Mimi nilipiga tu calculation 400 meters.
hata ulichomoa hata tunyama tunyama.
Kuku ilifika kama marinated juu sasa kama ngozi haikuwa nayo.
Unaona nini? Kwa hiyo distance ya 400 meters na ploti kama 4 katikati saa 7 usiku.
Ish.
Maji itachemka saa ngapi na uko drinks?
The worst thing, mtu wa kwanza kuamuka asubuhi ilikuwa ni chief.
Utalala.
Chief akaona manyoya.
Na anaifuata.
Hii manyoya si inaenda hivi. Kumaanisha kuna mtu aliiba kuku usiku
Akaenda
na akafanya nini?
Tulishikwa.
Mimi nakwambia chief akafuata. Akafuata manyoya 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 mpaka mlango.
Kapata manyoya kwa ploti.
Evidence.
Kuku iko tena evidence.
Na akapiga sasa vile alifika kwa mlango akapigia masanse kwanza.
Akapigia polisi.
Sasa bala akatuuliza kwanza fomu hii kuku iliendaje?
Akapigia polisi.
Nini ili happen hapa?
Si makarama kuja amekishika.
Tuliingia saa 7 kwa kumaanisha kama tulikula hiyo kuku kama saa 9.
Saa 9.
So hata tujalala.
Maji.
Tumeamshwa saa 11 na chief amekuja na polisi. Kubisha akauliza, kuna kuku hapa ndio? Tukauliza kuku gani? Akatuambia kuna kuku. Polisi wakavaa mlango. Wa!
Evidence ya manyoya ndani, sufuria mafupa.
Akaingia.
Iko.
Chingili chingili. Kama bana kuku tumenunua wa.
Asubuhi tena sasa kuku tumenunua.
Mnunua wapi? Tulinunua kuku saa 7 usiku. Saa 7 ya usiku nani anauza kuku?
Aingiani. Aingiani.
Tunapigiwa jamani mteja.
Wa.
Muuzaji wa kuku bwana.
Ilibidi tuende mpaka kwake.
Ibidi tuna na masanse mpaka kwake bwana.
Bibi yake akasema najua huyu ni Fazuli na Thuo ni mandugu. Wanakuja kwanza, mama unauzia kuku hawa saa 7 usiku. Na sasa ikakuwa uliza mlinyonga kuku au mlifanya nini?
Sasa kwanza mwenye kuku si alistuka sana mnashikwa kwa nini?
Tukasema
Alafu anasikia ati ni manyoya.
ni manyoya bwana.
Manyoya.
So unajua chief alidhani tumeiba kuku.
Traces.
Yeah.
But in that note siku nyingine pia tutawaambia iko kuku yenyewe tushaikula yenye tujanunua. Tutawaambia
Tutawaambia bado.
Kuku ilibisha.
By the
kuku ilibisha mlango, tutawaambia hiyo siku nyingine inshallah, msijali.
way.
Manze, shukran manze, plug a friend, plug your friend, tell your friend to tell your friend.
Unajua kuna day pia tushaikula tena kuku mgonjwa.
Subscribe manze.
Lakini tulimeza dawa.
Lakini ngoja, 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 ngoja.
Horoscope. Hizo story.
Speaking of this, nimejua kwa nini Kongo anapenda kuimitate Waluya. Nyinyi wenyewe mmesikia. Wameongelea kuku ngapi? Wameongelea kuku ngapi? Wacha tutarudi on that kuku.
On that, tutawapea story nyingine mazee ya kuku. Tukimalizia, kuna DM hapa ndani some, eh? Man like Musa, msi wetu wa production ndiye huwa ana handle pale Instagram nini nini. Ukiona zile video fupi fupi ni man like Kaka Musa pale Gigi Production. So this DM goes like this, eh? Iko mrembo ameona video mara mbili tatu. Ameuliza, "Hey guys, I've watched the videos na zimenibamba mbaya sana." Hii tablet ya Kaka Musa yeye ndo ana deal na hizi vitu. Hizo videos zimenibamba sana. Manze nyinyi wote ni wa hot na nimesikia mko kwa relationship. Na hii baridi inasumbua. Among the three of you, nani anaweza taka kunisaidia?
Na cameraman.
By the way, oh, watakuja.
Amesema three. Among the three.
Hajawaona?
No, no.
Unaona? Amesema ona.
Amesema anataka kusaidiwa, baridi ni mingi.
Ngoja. Amesema 3. Mimi nikiweza toka, dua kunywa bado itakuwa tu 3.
Kati ya nyinyi, kati ya wenye mko hapa.
Ni 3 eh.
Ona,
Itakuwa tu 3.
Si mimi naweza enda nishikie Musa.
tukimalizia, let me say this, tukimalizia. Mimi personally, absolutely no. Siwezi taka kucheat, sisi huwa tucheat. Unaona nini? Labda hawa jamaa walisema black men don't cheat, but hawa jamaa last episode walisema wanaenda wiki mbili, wiki tatu wajaongea na mabibi zao, wanapitishana hivi kama ngojeni,
Black men don't cheat. Black men don't cheat. Hatukusema, we gave people advice.
Ngoja.
wanapitana hivi kama roommates.
Ngoja.
Hawa ndio wenyewe. Unaona nini? Tutawaambia next episode, tukutane hapa hivi. It's your man like Fazul, Mr. Lava Lava aka Dr. Love mwenyewe, Plumber, Mr.
Waja.
Drip. Until next time, manzee.
Okay. Mimi kabla sijamaliza.
Ah,
Ngoja.
Waja. Waja. Waja.
Okay. Tag yako nani? DJ.
Yeah.
My tag? Your tag Mr. Lover.
That's why nimesema.
Mr. Lover Man.
No, that's why nimesema absolutely not.
Fazul.
So tumeacha watu wawili.
Z.
Wiki maybe hao jamaa wameenda wiki tatu hawajaongeleshana kwa nyumba.
Z. Z. Wacha nikwambie.
Baridi naye,
Wacha niwaambie
Ngoja, ngoja.
baridi.
ladies,
Fazul.
Musibu, ladies, ladies.
ladies, ngoja ladies, wacha niwaambie ukweli. Unaona Fazul ni Muislamu, ni Muislamu na anaruhusiwa wangapi?
Chezeni. Unaona nini?
Nne.
Chunganeni na huyu anajiita Lavaman.
The only thing naweza fanya, I will upgrade my lady. Sinawaambia sasa tu mimi there's no need for cheating. I just upgrade my woman.
Mimi am a Christian.
Naambia baby, namwambia sikiza.
Ona. Mimi ni make vows.
Naambia baby, mimi nataka kukupromote ukuwe first wife, naleta namba.
Siwezi enda kwingine.
So we don't cheat, we promote.
So umesikia?
I promote.
So umesikia?
Hata wewe, we do what?
Promote.
We don't cheat. We promote our women wanakuwa first wife.
Mkristo ni moja kwa moja.
Ah, but unaona nini?
Moja kwa moja.
1-1 Kalatunda.
Tukutane pale next episode.
Wankala tunda.
Yo, wagwan. It's your man like Fazul hapa hivi. Do the thing, plug your friend, plug your friend manze. Hapa hivi Fazul, Mr. Ngava na Walamba.
This is your boy DJ Dusmali, kama kawa kama dawa na waroga sawa sawa. Nipate kwa Instagram at DJ_thejama. The Jama. Sawa, Dusmali the Jama.
Oye.
Wamejam. Chapo.
Huwa unanishangazaga sana lakini sawa. Mimi ni Dua hapa, Dua Copacabana, Dua the videographer, Mali Mali.
AKA Mr. Malimali.
Any event from birthday, weddings, everything. Nidungie. To hook up, tuko na Gigi.
Yeah. Yeah, tuko na Gigi Production.
Tunachapa job pamoja.
We do 4K vile mnaona hapa.
Instagram Copacabana Duo, Facebook same, YouTube same.
Yeah.
Na mazimu to follow, tunataka ma subscription kibao.
Mazee mazee.
Yeah. Usione tu video, subscribe manze.
Subscribe, comment.
Alafu make sure mazee when you teremka pale kwa YouTube kindly just watch kila kitu, usi cut.
Comment pale. Comment.
Make sure umewatch.
Yeah, comment.
These things zinakam na education. So plug your friends and tell them to watch it till the end.
And any topic, anything you want us to talk about, feel free, tupa hapo chini.
We have more to come. Yeah, feel free. Tupatie ideas, yeah. We are going to address.
Yeah. Mr. Hot Property, I'm out.
Yeah. Acha vile Fazul anasema mimi ni public property boss. Mimi najipenda.
Dus tuliambiwa tuletea matantebe.
Anyways, peace. By the way, we are coming.
Makwichi kwichi.